Siku hizi mambo yamebadilika, maisha yamebadilika kweli kweli, kwa maana ya kwamba awali mlikuwa mkikwazana, mko radhi kupigana kweli kweli kwa vitendo, na maanisha kwa ngumi, lakini siku hizi mkikwazana mambo yote yanaishia status, unajua, na hakuna kitu kigumu ama hakuna kitu kibaya zaidi kama ugomvi wa maneno. Bora hata ule ugomvi wa kupigana, ni mnajua mmepigana mmemaliza, lakini vile kusemwa ama kurushiana maneno mara nyingi sana inakuwa inaumiza, alafu ni ugomvi ambao unakuwa hauishi kwa muda mfupi, unakuwa ni endelevu mpaka unatamani mtu kumblock ama kumblacklist, mradi tu usione vile vitu ambavyo anaendelea kuvifanya juu yako. Na tumesikia sehemu kadha wa kadha kwamba tukutane status, kwa maana kwamba status ndo mara nyingi sana watu wanazungumza kule, ndo mara nyingi unaweza ukasemwa hata kupitia vijembe. Kuna status, kuna Insta story, lakini pia kule Snapchat pia kuna ule uwanja wa kuposti pia zile story na kadhalika. Sasa Mama Dangote bana, kuna vitu ambavyo ameviposti kupitia kwenye Instagram page yake na wengi sana wamefikiria huenda amekwazwa. Sasa kwa kuwa hana namna ya kumfikia, yani kwa kuwa namna inayostahili kumfikia huyo mtu ni njia ya kumtumia ujumbe aidha kwa vijembe ama mafumbo, ili mradi tu anajua kwamba litamfikia, na likimfikia ni lazima litamuumiza kutokana na aina ya maneno ambayo amekuwa akiandika. Mara nyingi sana huwa nakuambia kwamba moja kati ya watu ambao huwa hawawezi kunyamaza endapo akitendewa ama kufanyiwa jambo fulani, liwe baya liwe zuri, ni Mama Dangote. Mama Dangote huwa hawezaki kabisa kunyamaza. Tena nowadays kidogo ndo amepunguza kujibizana jibizana na watu kwenye comment. Mara nyingi sana akikwazwa zaidi huwa anakimbilia kwenye Insta story kule bana, kumkomesha ule mtu, kwa sababu anajua kabisa ni lazima atapita hapa na lazima atakutana na jumbe zake. Sasa je, kwa hiki ambacho amekifanya Mama Diamond Platnumz, amekwazwa ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na je, amekwazwa na nani? Je, ni mtu wa familia ama ni mtu baki ama ni nini? Kwa sababu hata ukijaribu kufuatilia hizi jumbe zake ni jumbe ambazo tayari tumeshaziona mara kwa mara, na unajua kabisa mtu akiandika hivi huwa anamaanisha kitu gani, hata kama sio handwriting yake au hata kama hajaandika yeye, lakini mara nyingi sana hizi jumbe mtu hawezi akaposti tu bila kuwa na sababu ya msingi. Unajua, kwa hiyo zinakuwa ni kama quotation, mtu unaziweka pale, lakini unajua kabisa nimeweka hapa kwa maana fulani, nimefanyiwa kitu fulani, kwa hiyo nikiweka hiki najua kabisa mtu ataelewa nipo katika hali gani. Kwa mara nyingi sana watu wanatumia hizi memes, wanatumia hizi quote, wanatumia hizi bango kwa ajili ya kuzungumza na watu apart from kupigana ama kuelezana kwa sauti. Mama Dangote ameposti jumbe kadha wa kadha. Kuna hii hapa alianza kuiposti, imeandikwa, siku hizi kuwa mtu mwema hakukufanyi upendwe, kuna kufanya utumike. Siku hizi kuwa mtu mwema hakukufanyi upendwe, kuna kufanya utumike. Pengine ni ujumbe ambao tayari umeshakutana nao sehemu kadha wa kadha, kwa sababu hata Kajala kuna siku aliweza kuposti hivi, naye tukamtafsiri kutokana na ile ama ule wakati ambao anaupitia kwa kipindi hiki. Unafahamu amekuwa ni mtu ambaye anapambana kweli kweli na Harmonize. Kwa alivyoandika vile tukafikiria kabisa kwamba okay, kumbe yeye ameshajua kabisa kwamba alikuwa anatumiwa na Harmonize kwa sababu ya wema wake. Bana. Kwa hiyo alikuwa yani ni vile yani ule wema wake ule alikuwa anajiona kama anapendwa, lakini kumbe anatumiwa. Sasa leo hii amekuja kuposti Mama Dangote. Ni nani ambaye amemtumia? Ni nani ambaye alijifanya kuwa mwema kwake, ama yeye alikuwa mwema kwake lakini akamtumia vibaya kwa manufaa yake? Kwa sababu anatuambia siku hizi kuwa mtu mwema kukufanya upendwe kuna kufanya utumike. Na ni kweli ni in reality ama katika maisha tunayoishi hivi vitu vipo. Hakuishia hapo Mama Dangote akaposti nyingine akaandika iliyoandikwa, hatubadiliki tunabadilishwa. Hatubadiliki tunabadilishwa. Ni ujumbe ambao pia huenda umekutana nao sehemu kadha wa kadha, kwa sababu hata Paula kupitia kwenye Snapchat yake kuna siku niliona ameposti hii kitu kwamba hatubadilishwi tunabadilika, kwa maana kwamba yani unavyoniona mimi unaweza ukahisi kama nimebadilika, lakini huenda ni kweli nimebadilika kwa sababu ya kile kitu ambacho kilitokea kimenibadilisha. Mara nyingi sana hata unapokosewa na mtu ama umetendwa na mtu ni sawa, unawajibika kumsamehe. Kusamehe ni hiari, ila tu I mean, kusamehe ni lazima, I mean, ila tu ile hali ya kurudi tena kama zamani inakuwa ni shida. Kwa hiyo ndio pale ambapo unakuwa umebadilishwa kutokana na kile kitendo ambacho ulifanyiwa. Kwa hiyo automatically mtu anaweza kusema huyu amebadilika siku hizi, mbona zamani hakuwa hivi? Kumbe yale maisha ambayo ameyapitia yameweza kumbadilisha.
Yani amebadilishwa kutokana na ile hali. Kwa anakwambia hatubadiliki, tunabadilishwa. Kwa huenda kuna jambo ambalo limetokea limemkwaza zaidi na linamfanya atoke kwenye sehemu fulani aende sehemu fulani. Na ukiangalia kabisa jumbe zote zinaendana, ni kama tu ya hii siku hizi kuwa mtu mwema kukufanya upendo kuna kufanya utumike. Kwa namna moja huku ameendelea kusema kwamba yeye hajabadilika bali amebadilishwa. Kwa hivyo vitu ambavyo anaendelea kukerwa. Haikuishia hapo, ameposti tena ujumbe na ni jumbe ambazo zimeenda muda sambamba kabisa. Hii hapa anasema, acha kuwa mtu wa kulipa visasi siku zote, tunda lililooza huanguka lenyewe. Acha kuwa mtu wa kulipa visasi siku zote, tunda lililooza huanguka lenyewe. Ni ujumbe ambao una maana kubwa sana na wala haumizi kichwa katika kutafakari kwamba anamaanisha kitu gani. Unaona kabisa kwamba yani kuna mtu hapa amemfanya ndivyo sivyo, na ndio maana anaamua kufunguka hivi kwamba yeye mara nyingi sana huenda si mtu wa kulipa visasi, ila anachokijua ni kwamba yule ambaye hafai kuwa katika maisha yake atajiondoa mwenyewe, ama yule ambaye anajua kabisa kwamba hiyo sio position yake basi atajiondoa mwenyewe. Na ndio maana anakuambia acha kuwa mtu wa kulipa visasi siku zote. Yaani hata kama umekwazwa muache tu, ye mwenyewe ipo siku anaweza akajiondoa, akajua kabisa this is not my chain, ama hii sio njia yangu kabisa, yani sio reli yangu kabisa. Kwa anakuambia tunda lililooza huanguka lenyewe. Kwa hiyo hata ashtuki wala hatopambana na huyo mtu, anajua kabisa ipo siku Mwenyezi Mungu atamhukumu na ipo siku ataondoka mwenyewe katika maisha yangu, sababu atajua kabisa kwamba hakuna alichokibakisha na mimi niko zangu naendelea na mambo yangu. Kwa hiyo hizi jumbe zote tatu ameziweka kupitia kwenye Insta story yake, ambazo mpaka sasa hivi kila mmoja anajiuliza kwamba je, amekwazwa na nani? Kwa sababu ni ishara kabisa kwamba amekwazwa na huyo mtu. Anajaribu kumwambia kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa yeye mwema kwake sana. Yaani Mama Dangote alikuwa mwema sana kwa huyo mtu, lakini akajikuta anatumiwa vibaya, ama akajikuta huyo mtu anamtumia kwa manufaa yake yeye, na ndio maana akaweka hiyo ya kwanza, lakini akaja akambadilisha. Yaani kwamba the way ulivyonifanyia hivyo mimi, wewe usitegemee kama nitakuwa vile vile Mama Dangote yule ambaye ulikuwa unanitumia. Kwa hiyo umenibadilisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini akaja kusema kwamba usifikirie kwamba nitalipa kisasi, yaani wewe mwenyewe tu utajiondoa, kwa sababu mara nyingi tunda lililooza linaanguka lenyewe kutoka juu ya mti na kuanguka na huko kuacha mengine masafi yakiendelea na mambo mengine kama hayo. Huyu ni Mama Dangote, hatujajua amefanya haya juu ya nani ama ni nani ambaye amemkwaza. Endapo tutapata habari kamili kuhusiana na haya ambayo ameandika, kwa sababu duniani hakuna siri. Pengine ni Anko Shamte, pengine ni huyu Hamisa Mobetto, pengine ni nani. Yaani jaribu kuangalia wa pale wa familia. Unajua adui wala si wa mbali, ni wa karibu yako kabisa. Kwa pengine aliyemkwaza yupo hapo hapo, na ndo maana anaona kabisa hata nikimtumia kwenye Insta story ataelewa kabisa ni kitu gani ambacho anakimaanisha, na ataelewa kabisa kwamba ni yeye ambaye analengwa. Achilia komenti yako hapo kwa namna ambavyo watu siku hizi wanamaliza mambo yao, wala hawahitaji nguvu, ni vijembe tu. Utajua utani block, utani mute ama utafanya nini, lakini mimi langu ndo nimeshafanya, na vinaumiza sana hivi. Endapo unakuwa mhusika afu unaona vitu kama hivi, ni lazima tu unakuwa unaumia. Anyway, achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.